Wapendwa wasikilizaji wa Radio TaaBoraFM, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo Jumatano, tarehe ya 19 ya mwezi wa pili mwaka 2025, juma la sita mwaka C wa Kanisa. Masomo yetu ya leo yatakuwa kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka kitabu cha Mwanzo sura ya 8 aya 6 hadi 13, 20 hadi 22, na somo la Injili linatoka Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 8 aya 22 hadi 26. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili. Wakati ule Yesu na wanafunzi wake walifika Bethsaida, wakamletea kipofu, wakamsihi amguse. Akamshika mkono yule kipofu, akamchukua nje ya kijiji, akamtemea mate ya macho, akamwekea mikono yake, akamuuliza, waona kitu? Akatazama juu akasema, naona watu kama miti inakwenda. Ndipo akaweka tena mikono yake juu ya macho yake, naye akatazama sana, akawa mzima, akaona vyote waziwazi. Akampeleka nyumbani kwake akisema, hata kijijini usiingie. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Wapendwa wasikilizaji, neno la Mungu leo linatuongoza katika kutafakari juu ya nguvu na ukuu wa Mungu katika maisha yetu kwa wale tulio na imani thabiti kwake. Wapendwa wasikilizaji, katika somo la Injili tumesikia Yesu akimponya kipofu, kipofu aliyetamani kuona kwa siku nyingi, akisubiri muujiza na nguvu ya Mungu katika maisha yake. Katika lugha ya kawaida na uelewa wa kawaida, tunaweza kujiuliza wenyewe, ni nini maana ya neno upofu? Jibu lake ni kwamba upofu ni hali ya kutoweza kuona au kukosa kuona. Wapendwa wasikilizaji, katika kutafakari juu ya kuponywa kwa kipofu huyu, kama tulivyosikia kwenye somo la Injili takatifu, ni nafasi ya kipekee kabisa kusali na kutafakari kwa kina juu ya upofu tulionao katika kumjua Mungu, kumpenda Mungu na kumtumikia Mungu tungali hai hapa duniani. Tumekuwa na upofu katika kutimiza yale tunayopaswa kufanya kama wajibu wetu kwa Mungu, na badala yake tumekosa kumuona Mungu na kumshuhudia Mungu katika maisha yetu ya kila siku. Wapendwa wasikilizaji, uponyaji wa kipofu huyu ni fursa kwetu ya kutambua ukuu na nafasi ya Mungu katika maisha yetu tukiwa hapa duniani. Ni mwaliko kuwa pale unapomlilia Mungu na kuomba msaada wake, huwa Mungu hakawii kutenda na kudhihirisha ukuu wake. Wapendwa wasikilizaji, katika kutafakari maandiko haya matakatifu ni nafasi kwetu ya kujirudi na kujipatanisha na Mungu, hasa pale ambapo tumeshindwa kumjua na kumpenda na katika shughuli zetu zote za kila siku. Kwa kujua au kutokujua, tumekuwa na upofu wa hapa na pale, kama vile kupuuzia maandiko matakatifu, kutofuata amri za Mungu na za kanisa, na vile vile kutokutimiza wajibu wetu kama watoto wa Mungu na wa kanisa. Wapendwa wasikilizaji, tafakari hii itufanye tuzaliwe upya katika akili na mioyo yetu kwa kuangazwa na Roho Mtakatifu, ili tuweze kuwa wanyenyekevu, watii na wapole katika kusikiliza na kufuata yale yote ambayo ndiyo mwanzo wa kumuona na kumshuhudia Mungu katika maisha yetu ya kila siku. Wapendwa wasikilizaji, katika ulimwengu tunaoishi leo hii, Wapo pia vipofu ambao tumezungukwa nao, na kwa kweli kama ni shimoni, wengine wameshadumbukia tayari. Vipofu hawa ni kama vile ulevi, magomvi, uasherati, ushirikina, ukatili wa kijinsia, unyanyasaji, uonevu na matabaka mbalimbali na mengine mengi. Katika upofu huu ulimwengu unageuka na kuwa sehemu ambayo siyo salama tena pa kuishi na kufurahia maisha tuliyopewa na Mwenyezi Mungu. Ni jukumu na wajibu wetu wa kila mara kusaidiana kwenye jamii tunayoishi na kuwasaidia ndugu zetu wengine tunaoishi nao katika mazingira yao kuondokana na upofu walionao ili kupata na kuona tena, kwa maana ya kuondokana na hali ya giza la dhambi na kufanywa tena kuwa wapya kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu Baba. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateri Evarist Lucian Shirima kutoka Jimbo Katoliki la Moshi, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa pili katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Jimbo Kuu Katoliki Tabora. Tumsifu Yesu Kristo.